Watu wengi watajuta siku ya Kiyama na watayajutia yale nafasi ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia hapa duniani. Kwa kweli Waislamu, Mwenyezi Mungu anatupenda sana, ametupa nafasi nyingi, anatutakia kheri katika nyanja mbalimbali, ametusubiria katika matendo yetu mabaya, lakini sisi bado mtu anaendelea tu na kujizatiti katika kumuudhi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu bado anamsubiria. Sasa mtu siku ya Kiyama atajuta ile nafasi aliyopewa hapa duniani na hakuweza kuitumia sawasawa. Nafasi aliyopewa kumwabudu Mola wake na kumtii Mola wake, hakuswali inavyotakana kuswaliwa, hakusoma Qur'an, hakutoa sadaka inavyotakana, hakufanya matendo mema ambayo ni wajibu juu yake. Na wengi watayajutia yale mambo ambayo walikatazwa kuyafanya hapa duniani na wakawa wanaendelea kuyafanya mpaka mwisho wa uhai wao. Itakuwa ni majuto makubwa sana, kwa nini mimi nikafanya matendo fulani? Ndio unaona Muislamu nitakana achunge sana matendo yake, na kila mara nitakana ajihisabu na ajipime, ajitie kwenye mizani, hali yake iko vipi na Mola wake, uhusiano wake na Mola wake iko kiasi gani, ili baadaye asije akaenda akajuta, wakati majuto haitomsaidia mtu kitu. Unajua sisi hapa duniani hatuwezi kumhukumu mtu, wala hatuna haki ya kumhukumu mtu, lakini kila mmoja wetu ana haki ya kujihukumu yeye mwenyewe. Kaa chini ujihukumu, jiulize, mimi ni Muislamu aina gani? Mbele ya Mola wangu mimi ni nani? Haya matendo ambayo ninayafanya ni matendo aina gani? Jipime, kama alivyosema Sayyidina Umar, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla mjakwenda kuhesabiwa mbele ya Mungu siku ya Kiyama.